Siku ya jana Novemba 17 zimetoka taarifa juu ya kifo cha rapper Young Dolph ambaye ameuawa kwa kupigwa na risasi huko Memphis alipokuwa ameenda dukani kwa ajili ya kupata mahitaji ya mamake mzazi, na ndipo mtu asiyefahamika akamvaa na kumpiga risasi mbili. Rapper huyu ameuawa akiwa na umri wa miaka 36 na alirise into fame mwaka 2008 na mpaka anaiaga dunia alikuwa tayari amekwisha kuachia album 8 kwenye career yake ya kimuziki. Rapper Young Dolph ameingia kwenye list ya rappers ambao wameuawa nchini Marekani kwa kupigwa na risasi hivi karibuni kuanzia mwaka 2018. Juni 18 mwaka 2018 zilitoka taarifa juu ya kifo cha rapper XXXTentacion ambaye aliuawa kwa kupigwa na risasi. Na siku hiyo hiyo pia Jimmy Wopo, rapper huyu na yeye aliuawa kwa kupigwa na risasi. Then Juni 30 mwaka huo 2018 zikatoka taarifa juu ya kuuawa kwa kupigwa na risasi rapper aitwaye Smoke Dogg. Rapper Young Greatness huyu aliuawa Oktoba 29 mwaka huo 2018. Then rapper Fells akauawa kwa kupigwa na risasi Januari mosi mwaka 2019. Rapper Kevin Fret aliuawa kwa kupigwa na risasi Januari 10 mwaka 2019. Then rapper Nipsey Hussle akauawa kwa kupigwa na risasi March 31 mwaka huo 2019. Rapper Pop Smoke aliuawa kwa kupigwa na risasi, ilikuwa ni Februari 19 mwaka wa 2020. Rapper Houdin aliuawa Mei 26 mwaka 2020. Rapper Hui aliuawa kwa kupigwa na risasi Juni 25 mwaka 2020. Rapper King Von aliuawa Novemba 6 mwaka 2020. Then Mo 3, rapper huyu aliuawa Novemba 11 mwaka 2020. Rapper Ina aliuawa Oktoba 21 mwaka 2021 na sasa ni Young Dolph ambaye ameuawa Novemba 17 mwaka huu wa 2021. Sasa hii ni listi ya rappers ambao wamefariki katika matukio ya kufuatana kila mwaka tangu mwaka 2018, na hii ni listi ya rappers 14 ambao tangu mwaka 2018 mpaka mwaka 2021 wameuawa kwa kupigwa na risasi. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.